Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume. Ni wakati mwingine tena tuko ndani ya soko ya Kajiado County ambaye tumeweza kufika sehemu kama hii ikiwa ni klipu ya pili insha Allah taala katika kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala kwa viumbe. Ni kitu muhimu sana kwa sababu leo kuna sitofahamu nyingi ambazo ziko kwa wasiokuwa Waislamu kuhusu kuufahamu Uislamu, kwa sababu leo maswali ambayo inaibuka ni je, Muislamu kumua Mkristo mbinguni ataingia kweli? Lakini jambo ambalo Qur'an imezungumzia tunajaribu kuwaelimisha ni jambo ambayo inakubalika. Je, Uislamu unakubalika mambo kama haya? Kuna mtu akionekana maybe na ndevu, yuko na mikanzo mikanzo zake, inaingia fikra kwamba hawa ni wale watu wabaya. Fikra vitu kama hizi tunajaribu kuzitoa katika akili ya binadamu kuonyesha kwamba hii ndio njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu amekubalia na ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza. Bila shaka hapa tuko ndani ya soko na tuko na dada zetu wengi ambao wanafanya biashara hapa, na ningependa kuzungumza na wao sana kwa ajili ya kujuana na kufahamiana, kadhalika tupate fursa ya kupeleka Uislamu inshallah taala. Bila shaka ni soko ambayo iko busy busy sana, isipokuwa nikipata fursa inshallah taala nitaweza kuzungumza na mmoja kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Bila shaka hapa kuna kakangu namuona anauza nguo shati zake pale, mamangu anaendelea kuuza nyanya hapa na kitunguu kwa ajili ya mapato ya hapa na pale ya kutafuta riski. Mama, mi naitwa Isaka, nakuita nani mamangu? Unaitwa Lea. Lea, we ni mwenyeji wa hapa Kajiado County au ni mfanyabiashara tu mpita njia?
Mimi ni mwenyeji wa Kajiado, mfanyibiashara hapa.
Asante sana, ubarikiwe mamangu. Naona hapa unajitahidi sana kufanya biashara yako katika soko hili. Ni soko ambaye naona mashallah limeweza kujaa na biashara mbalimbali, kazi mbalimbali, na watu wanaingia na kutoka katika biashara zao. Nafikiri leo ndio siku ya soko katika mji huu.
Eti nini?
Leo ndio siku ya soko katika mji huu.
Hapana, leo ndio siku ya Jumatano, soko kuu leo.
Na soko nyingine kwa siku gani?
Kila wakati, lakini siku ya leo ndio kubwa.
Leo ndio siku kubwa. Asante, ubarikiwe mamangu sana katika mji kama huu wa Kajiado. Je, ningependa kuuliza mamangu, je, katika maisha yako katika kutembea huku na kule, mfanyabiashara, umekutana na watu wengi ambaye ni wenye kufanya biashara kama hizi, kununua na kuuza sehemu ambayo unapeleka makastoma zako. Je, ushakutana na Waislamu katika biashara zako?
Nimekutana nao wengi.
Je, kuna message yote ya Kiislamu maybe Waislamu washakupa?
Ndio washanipa, wakataka nisilimu nikuwe Muislamu.
Kisha nini ilitokea baada ya hapo?
Nikakataa kwa sababu mimi ni Mkristo.
Ala, kwa hivyo ushakutana na Waislamu katika biashara zako wakwambia kuhusu dini, lakini ukamwambia wewe ni Mkristo.
Ndio.
Asante. Na je, wewe kama Mkristo ushataka kuwafikishia pia Ukristo na wao waingie katika Ukristo?
Nilitaka wakakataa, wakasema hiyo dini yetu ni mbaya.
Na washakupatia sababu ya kusema hiyo dini yenu ni mbaya?
Walihubiri siku moja nikasikia na sikuingiana na hiyo mahubiri yao.
Ubarikiwe sana mamangu. Je, na wewe unasemaje? Because hapa nafikiri kuna cameraman hapa ni Muislamu, ndugu yangu hapa mimi ni Muislamu na pia mimi ni Muislamu. Je, kuna message gani ya Ukristo ungependa tupatie sisi na sisi tuone kama tunaweza kuokoka tukamfuata Bwana Yesu?
Yesu alitukufia msalabani akatukomboa, akatutetea kwa kila jambo.
Kwa hivyo si tukiamini kwamba Yesu amekufa msalabani na sisi tutapata uzima wa milele.
Ndiyo.
Hakuna kazi nyingine
Iko mambo mengi.
Kama gani?
Kama kuna shida yoyote ukienda kwa dini ya Ukristo unapata usaidizi. Tuseme kama for example ukiwa mgonjwa ukiamini katika jina la Yesu unapona. Ukiwa kama kuna vitu kama mchango harambee unasaidiwa, kila mambo mengi.
Kwa hivyo Ukristo umesimama kwa misingi mingi, ukiwa na shida mbalimbali unasaidika na nini vitu kama hizo. Ubarikiwe sana. Na unasema unaamini Bwana Yesu.
Naamini Bwana Yesu amenitetea, amenikimbilia.
Ubarikiwe sana. Kanisa lako ni gani unahudhuria?
AIC.
AIC ndio kanisa lako umeenda. Na je, katika usomi wako wa kitabu cha Biblia kuna mahali popote ushasoma kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo ama kuna wakati ulisoma katika Biblia ukaona Yesu ameenda kanisani?
Ndio, Yesu alienda kanisani. Ukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Yohana, Marko Mtakatifu, Yesu alienda kanisani, alienda hekaluni.
Ala, na hapa nimejaliwa kubeba kitabu cha Biblia hii ni King James Version ambayo Wakristo wengi wanaitumia. Sasa sijui ni wapi katika kitabu hiki cha Biblia ambayo imeandikwa Yesu aliwahi kwenda kanisani. Pengine mimi nikiona because Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo mimi na wewe nafaa tumfuate Bwana Yesu. Na Waislamu sisi si watu wabishi, hatupendi kubishana maneno ya Mungu. Tukiona Yesu ameenda kanisani, hata mimi nitaenda kanisani. Je, katika Biblia kuna mahali Yesu ameenda kanisa umeona?
Najua tukifuatilia tukisema hekalu, hekalu ni kanisa. Na nyinyi Waislamu mnasema hekalu ni nini? Msikiti. Lakini hekalu ni mahali pa kufanya nini? Pa kuhubiria. Imechumulishwa hivyo.
Sasa kwa mujibu wa Biblia sisi tunaamini kwamba hekalu ni moja aliyojenga Nabii Solomon. Aliyejenga Nabii Suleiman ambaye mpaka sasa iko duniani, iko Palestina. Wenye kuabudu hiyo hekalu mpaka leo ni Waislamu. Mpaka saa hii ni msikiti mkubwa, sisi Waislamu tunaita Baitul Muqaddas, uko Palestina. Nabii Solomon ndio alijenga hiyo. Lakini ningependa kidogo umsaidie mamangu tusome just one verse, tumruhusu endelee kufanya biashara yake. Kitabu cha Luka 4:14, just one verse, na Mungu abariki sana biashara yako. Msomee andiko hilo tumalize. Just one verse alafu tumwachie mama na Mungu abariki sana kwa biashara yake. Kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16 inasema hivi, sauti yangu inafika.
Naam.
4:16 kitabu cha Luka 4:16. Subiri kidogo. Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Bila shaka mama, huyo ni Bwana Yesu, si kweli eh?
Ndio.
Kama ilivyokuwa kawaida siku ya Sabato naambiwa alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi, si kweli eh?
Sinagogi ni kanisa.
Mimi kwa nyinyi wa Kristo, mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Wote tuko pamoja.
Mimi na wewe na Biblia,
Wote tuko pamoja.
nani msema kweli zaidi?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ambaye ni kitabu chake, si ni kweli eh?
Ndio.
Nini maana ya sinagogi hapo muonyeshe mama, ambaye Yesu alikuwa akienda?
Sinagogi maana yake, wacha nimuoneshe. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi
Kumbe Wayahudi walijenga msikiti, Yesu alipokuja akaingia wapi?
huko.
Unajua kuna vitabu mbalimbali imeandikwa na watu tofauti tofauti. Kitabu kinapoendelea kuandikwa kuna kuanga na tofauti, waandishi ni tofauti. Wakiriki imefika sasa, kuna sasa ikiendelea kuandikwa kuna Waswahili, kuna Wakalenjin, kuna Wakikuyu, inaendelea ikiandikwa tofauti. Unajua sasa iliandikwa kwa nini? Kwa Kigiriki. Sasa inapofika Kenya hapo kwa Kiswahili utapata imeandikwa kwamba sinagogi ni nini? Ni msikiti.
Kumbe wamekosea.
Wamekosea.
Kwa hivyo Biblia ina makosa.
Biblia, mwenye ameandika Biblia ana makosa.
Na shetani motoni.
Hawezi enda motoni, akiomba Mwenyezi Mungu atamsamea.
Kwa hivyo walioandika Biblia wakasema sinagogi ni msikiti ni makosa.
Ndio.
Nafikiri ni kauli ya mama, amesema Biblia imekosewa kwa kusema hii sinagogi ni msikiti, lakini maoni yake tu. Kwa hivyo ujumbe umeweza kufika inshallah taala, na tuko ndani ya soko na kuendelea kuwafahamisha wengi. Nimeona dadangu hapo akidhomo, sijui ameingia wapi tena.
Nenda umuone mama pale.
Hapa ni kuzungumza mamangu.
Au usimchukue.
Mamangu mfanye biashara mzuri. Au simulike mama. Mama, habari yako? Habari yako? Mimi naitwa Isaac, na wewe?
Mimi naitwa Dominika.
Mimi ni Muislamu, na wewe mamangu?
Mimi ni Mkristo.
Asante.
Uislamu ni njia moja.
Asante.
Kila namwabudu Mwenyezi Mungu na mimi namwabudu Mwenyezi Mungu.
Mimi ndio. Asante. Je, pengine ungekuwa na swali ya kuuliza Waislamu?
Ai, mimi sina swali baba yangu, acheni nifanye kazi yangu hapa.
Asante. Kwanza Mungu abariki kazi ya mikono yako, kazi ambayo umetolewa na Jomo anajua hapa kwa ajili ya kutafutia watoto riziki. Mungu akufungulie. Na swali moja ningependa kuuliza. Kwa nini mamangu?
Sitaki kuulizwa maswali.
Mamangu asema kwa sasa hataki kuuliza maswali. Sisi ni
Msikiti ni ile nyumba, si mnamwabudu Mwenyezi Mungu, amwabudu shetani. Na sisi pia hiyo kanisa pia ni kama hiyo sinagogi tu. Mnayozungumzia sinagogi na msikiti ni hali moja. Unamwabudu Mwenyezi Mungu na mimi pia namwabudu huyo mmoja tu tunayemjua. Kama mnamuita Allah, si tunamuita sijui Yehova, yote ni sawa.
Hebu nikuulize.
Wewe nenda.
Haya, mamangu asema hataki kuulizwa.
Lakini Mungu abariki sana kwa kazi ambayo anaifanya tukiwa ndani ya soko kadhalika ya Kajiado. Inshallah taala ujumbe unazidi kufika. Pandeni kule juu. Tukate. Wanataka kusikia hata huko juu. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, tuko ndani ya soko ya Kajiado County katika harakati zetu za DA-WAA mitaani ndani ya online TV ama Yusufu DA-WAA Kenya, na hapa niko na mamangu ambaye yuko hapa, ningependa kuzungumza naye sana maneno mawili matatu, kisha tumuombee Mwenyezi Mungu aibariki kazi ya mikono yake. Mamangu, mimi naitwa Isaka, wewe unaitwa nani?
Naitwa Pena Seyan.
Pena Seyan. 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 Ubarikiwe sana. Mimi ni Muislamu. Na wewe ni gani?
Mimi ni Mkristo.
Asante. Je, kwa Waislamu na Wakristo kuzungumza maneno ya Mungu kuna makosa?
Hakuna makosa.
Wote tumeumbwa na nani?
Na Mungu mmoja.
Asante. Je, ushakuwa na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Niko na swali moja.
Hebu uliza swali moja tusikie.
Ninauliza katika Korani yenyu, mbona kuna Yesu na ni mwana wa Mungu? Kwa nini kunasema yeye ni prophet na si prophet?
Swali yake ni nzuri ambaye kauliza. Anauliza katika Qur'ani yetu Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo na ametajwa jinsi alipozaliwa na kulewa kwake mpaka alipotumwa. Lakini kwa nini tunasema Yesu ni prophet sio mtoto ya Mungu? Si ni kweli? Jambo la kwanza Waislamu nasema Mungu wazai. Je, katika imani yako unaamini Mungu anazaa?
Huyu Yesu mimi ni kujua kwake si kwa kukutana kwamba Yesu na vile simi nimesaliwa na vile Yesu alizaliwa ni tofauti.
Tofauti ni gani?
Tofauti ni kwamba Roho wa Mungu ndiye alipitia ule mwanamke Maria ndiye apate huyo mtoto.
Kumbe Yesu amezaliwa kwa uwezo wa Mungu pasina mwanaume. Hebu sikia vile Mungu asema ndani ya Qur'ani. Hebu sikia maneno matamu tu. Kiswahili. Unajua Kiarabu?
Sijui.
Haya, Kiswahili nakusomea. Pande moja hapa ni Kiarabu, pande nyingine ni Kiswahili. Na kuna ya Kiingereza na kuna ya Kimasai. Sasa soma ya Kiswahili 3:45.
3:45.
Hey.
Inasema hivi.
Ndio.
Kumbukeni aliposema malaika.
Mtume Muhammad anaambiwa wakumbushe aliposema malaika.
E Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupatia habari nzuri Mariamu ya kuzaa mtoto bila mwanaume,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia Mariamu zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndiyo.
Jina la mtoto huyo, ni Masihi, Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera.
jina ya huyo mtoto anaitwa Mesaya Jesus Hebu sikia maneno matamu ambayo Qur'an Mungu azungumzia. Umesikia raha yake?
Mimi kwangu, kuelewa kwangu, Yesu ni mwana wa Mungu. Katika kwetu sisi wa Kristo tunajua kuna nafsi tatu. Kuna Mungu, kuna mwana na kuna Roho. Na hao walikuwa kabla hata sisi wenyewe kuumbwa. Dunia kabla ikakuwa, sisi walikuwa kabla chochote kifanyike. Lakini kusudi ndiye hao watu wajue kwamba Mungu huyo Yesu, kwa sababu alikuja akakufa msalabani. Alikuja ndiye mtu aweze kuelewa, alipitia through that mwanadamu, ndiye ayapitia ile mashida sisi tunapitia, ndiye aweze kuona watu apitie hizo mashida ndiye akombolewe kujua hiyo.
Kwa hivyo katika Ukristo unasema mnaamini kuna Mungu wa tatu katika mmoja.
Si Mungu wa tatu. Hii tunasema, nakwambia nafsi.
Nafsi. Hizi nafsi ni za kina nani?
Ni ya Mungu. Hii dunia.
Nafsi ya kwanza ni ya nani? Nafsi ya kwanza ni ya nani?
Ni Mungu.
Nafsi ya pili?
Ni Yesu.
Nafsi ya tatu?
Ni Roho Mtakatifu.
Je, katika hii Biblia, because nimejaliwa kuibeba hapa. Katika hii Biblia wa Kristo, kuna mahali lazima kuna nafsi tatu.
Si ndio kunayo?
Hebu nisaidie. Kuna mahali imeandikwa.
Wacha nikusomee Mwanzo. Wacha kwanza nisomee Mwanzo. Mimi mwenyewe nitakusomea vizuri. Kwanza Mwanzo vile inasema. Kabla hizo zote. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ikiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, na hiyo ndio nakwambia roho, ikatulia juu, ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatengeneza, akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku, ikiwa jioni, jioni ikawa asubuhi siku moja. Mungu akasema na iwe anga. Na sasa si ndio umesikia kwamba hiyo roho ndiyo nakwambia. Na hiyo roho ndiyo ilitumika kwa sababu ya hiyo Yesu sasa kupatikana. So mimi kwangu kuelewa kwangu Yesu ni mwana wa Mungu.
Kuelewa kwako sasa.
Si kuelewa kwangu kulingana na neno. Nikijaribu kukusomea kwa sababu sijui kama mko na hizo vitabu zingine oi.
Zote, yani Biblia complete.
Ziko zote. Na ndiye mwana nakwambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Hebu kidogo na mimi umetusomea andiko moja na mimi hebu nikupatie moja. Kitabu cha Yohana 1:49. Hebu soma. Hapa tuko kwa biashara na tuko katika neno la Mungu. Soma andiko. Andiko just andiko moja.
Yohana 1:45.
Tumpatie mama nafasi ya kufanya biashara.
Inasema hivi, Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa.
1:49.
Oh, 1:49. Inasema hivi 49. Nathanaeli akajibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu?
Hiyo ni Yesu anaulizwa kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Aha.
Ndiye mfalme wa Israeli.
Swali ya pili anaulizwa kama yeye ni mfalme wa
Wayahudi.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunuka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu baada ya kusema yeye ni mwana wa Mungu, anasema malaika watashuka juu ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia mama, Yesu anajua kama ni mwana wa Adamu, kwa maana amezaliwa na binadamu, na binadamu ikizaa inazaa binadamu.
Karatasi ni ya mbao. Au ya
Kwa nini ununuangi leo? Haya, tuko ndani ya soko kadhalika, soko hii ya Kajiado County. Mzee wangu, habari yako? Uko salama? Je, uko na swali ungependa kuuliza mzee wangu? Hauna swali. Je, naruhusiwa kuuliza swali? Nauliza, naruhusiwa kuuliza swali wewe? Kama wewe una swali ya kuniuliza. Ndio ushaongea namna hiyo. Mungu akubariki sana. Mamangu, biashara ikipungua nitakupitia. Lakini Yesu si mwana wa Mungu because Mungu hazai. Mungu sio mtu.
Alikuanga.
Mungu sio mtu. Mtu angalia, sifa ya mtu ni ya kuzaa.
Ninaomba usome yote. Acha kusema pale.
Yaani acha nikueleze.
Ndio nakwambia mimi nataka kuambia kitu kimoja. Kwamba kama saa hii yeye yuko.
Nani? Mungu.
Huyo Yesu yuko mpaka saa hii.
Ndio.
Sasa Muhammad ni mtu amezikwa na haonekani. Yesu na Muhammad unaweza kufananisha hawa watu?
Wote ni mitume wa Mungu. Wote ni mitume wa Mungu.
Someni Biblia.
Jambo la kwanza mimi nikusaidie mama na we angalia, nikusaidie we mama. Mama, mamangu. Na mimi mamangu, message kwako. Mungu sio mtu, Mungu hana sura, sio binadamu. Kwa pamoja John kutoka dudu ambao na mboto.
Mfano wetu hajazaliwa kwa mfano. Hajazaliwa kwa mfano wetu.
Nani?
Mfano wetu.
Nani Mungu?
Yesu si Mungu mwenyewe si mfano, alituzaa kwa mfano nani?
Mungu hana mfano. Mungu sio binadamu. Mungu ni usia, Mungu ni roho. Na roho haina mfano. Kwa mujibu wa Biblia, Mungu ni roho. Ukisoma kitabu cha Yohana 4, angalia 4:44, Mungu ni roho na roho haina sura. Musa alipomwambia Mungu ataka nikuone, ndio nikamwambia Farao nani alinituma? Aliambiwa angalia mlima, ikibakia hivyo utaniona. Kwa hivyo Mungu sifa yake haonekani.
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua nini kitu mnakosea kuelewa?
Sisi ama wewe?
Kwa kuelewa neno. Nadhani neno jambo, hivi ni neno jambo elewi.
Sisi ama wewe?
Mpaka uombe roho wa Mungu kupatie neno ya kujua.
Unajua shida ya Mkristo Muislamu hayo tunakosania ni Mkristo kumuelewa Yesu na Mungu. Hapo ndio kuna shida because wewe unachukua Yesu ndio Mungu na Mungu ndio Yesu. Hayo ndio shida.
Nikwambie, Yesu, kuna Yesu na kuna Mungu.
Sasa
na bila kwenda kwa Mungu, before ufike hata kwa Mungu, mpaka upitie kwa Yesu.
ndio. Sasa Yesu mumwamini nyinyi wa Kristo?
Sisi kwanza mimi namwamini 100%, si kusi.
Are you sure?
100%.
Are you sure?
100%. Ndiye njia nina
Do you believe in
Bila Yesu siwezi kwenda kwa Yes.
Do you believe in Christ?
Christ. That is Christ and Kwa nini siyakuwa sure?
Are you sure? Mimi sijaona Mkristo duniani naamini Yesu.
Why am I not sure?
Kusema wanasema.
Mimi naamini kwa 100%, 100% hata hakuna
Na imani ya Mkristo iko.
Na wewe ni Mkristo?
Mimi hata siwezi, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo?
Kabisa, na hakuna kitu inaweza kunitikisa.
Sasa hebu nikuulize sasa, ili nijue kweli unamwamini Yesu. Wewe ni Mkristo, mfuasi wa Yesu. Yesu alikuwa na dini?
Hakuwa na dini.
Yesu alikuwa hana dini?
Hakuwa na ubaguzi.
Sijauliza ubaguzi. Yesu alikuwa na dini?
Hakuwa na dini.
Na wewe Ukristo umetoa wapi wakati Yesu hana dini?
Unajua kile kimoja, ukisoma Biblia vizuri uelewe kuna vitu, na ndio maana Yesu aliteseka. Aliteseka. Mimi najua Biblia, hata nikisoma Biblia vizuri, hata wakati walikuwa nasurubiwa na kufanya nini, walimsaliti. Na ndio maana ninakwambia ukifuata vizuri, soma Biblia vizuri uelewe, utaelewa kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Mimi sina shida huko. Nauliza hivi, wewe ni Mkristo na ni mfuasi wa Yesu. Sasa Yesu si Mkristo. Yesu hana dini. Hii dini yako ya Ukristo umeitoa wapi wakati Yesu hana dini? That is my question.
Maana kwa sababu niko Mkristo, kwa sababu mimi namwamini kwamba through yeye ndiye ndafika kwa Mungu.
Sasa hii dini Ahe.
Ndio maana
Swali nauliza.
ndio maana kwa sababu wale wanamkataa ndio wanapingana naye akisema naye ni prophet. He is not a prophet. Akai kama Elijah au Musa.
Hebu tu, sasa kwa Yesu ngoja kidogo.
Nani? Nakwambia ni mwana,
Kwa hiyo Yesu sasa, kabla kwa mwana wa Mungu, hii dini yako unaepa mama, hii dini yako Kristo umeitoa wapi wakati Yesu alikuwa hana dini kwa kauli yako?
kwa sababu walipokuja wakamkana. Si ndio? Sisi naye sisi wa Kristo tumemwamini. Sababu naona sasa nyinyi hamuamini, bado muamini. Lakini mimi mwenyewe ninamwamini 100%, hatuna hata kisi.
Sina shida na hiyo, ili mimi nikubali kwamba unamwamini. Wewe ni Mkristo na umesema Yesu alikuwa hana dini. Hii dini yako ya Ukristo umeitoa wapi? That is the question.
Nimetoa hapo kwa sababu ninamfuata yeye. Si unasikia?
Je, kuna mahali katika Biblia Yesu anasema kuweni wa Kristo?
Sasa ndio nasema kama basi kama huwezi kumfuata Kristo utakuwa wewe Mkristo aje?
Sasa mimi nitamfuata kimaneno ama kimaandiko?
Kwa maandiko.
Wapi Yesu? Ehe. Sasa swali nakuuliza, wapi Yesu katika Biblia anasema watu wawe wa Kristo?
Hakuna pali nasema.
Sasa kama
Utamwamini utakuwaje hivyo?
sasa mimi nitamwamini Yesu namna gani niwe Mkristo wakati Yesu hajaniambia niwe Mkristo?
Sasa unataka watu waamini kwamba mtu akuwa Muislamu au unataka?
No, mimi nataka tufuate maandiko. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa wewe ni Mkristo, umeniambia Yesu alikuwa hana dini. Hii dini yako umeitoa wapi na Yesu hana dini?
Nimeitoa kwa sababu nimetaka kufuata kulingana na njia zake.
Na hakuwa na dini.
Alikuja akakuwa nayo kwa sababu wale wanamuaminie, wale wanamuamini ndio wao wanamuamini.
Kwa hivyo ukishamwamini unakuwa Mkristo. Haya, hebu nisomee andiko moja tuwe mtu mmoja mama afanye biashara. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:10.
Amesema Yesu hana dini lakini yako na dini. Sasa sijui dini yake ameitoa wapi wakati kiongozi wake hana. Ni kama kusema mimi ni ODM lakini kiongozi wa ODM, angalia mfano, yani mimi ni Jubilee lakini kiongozi wangu sio Jubilee. Hebu soma andiko.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Toa mfano. Yesu asema na wafunze kimfano akitazama akioni. Twende.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Yusufu mumewe Mariamu.
Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Kuna mzee hapa anakorofisha, acha amalize kwanza.
Haya, soma andiko.
Yakobo akamzaa Yusufu. Yusufu mumewe Mariamu.
Kitabu yangu, Biblia yangu, wewe ni wapi unasoma?
Mathayo 1:16. Haya, fungua
Oh, yes. Labda niko maiti.
Utaitwa Hadija.
Labda niko maiti. Inaweza kuwa.
Acha afungue Biblia yake tusome pamoja.
Ai, mimi hata ngoja nikwambie, mimi nakuanga katika kiroho, siko kwa katika kihali ya dunia ya kamili, niko kwa kiroho.
Ati wewe uko
Niko katika ulimwengu mwingine.
mimi nakwambia mama tutakuta.
Ooh, never. Oh yeah, ngoja ni
Yaani mama anasema never kuitwa Hadija. Haya, soma Mathayo 1:18.
ngoja.
16.
1:16.
Ah. No, inanisumbua sana. Mimi sitaki kusumbuliwa na mambo ya Mungu. Nikiingia ndani ya Mungu naingianga vizuri. Ngoja nisome.
Mathayo 1.
Mama anafungua Biblia yake digital. Matthew. Ni mama amesoma, anajisomea mwenyewe hapa.
Nataka tu nisome nikizima nifuate Matthew.
Mathayo 1.
16.
16. Haya, soma sasa.
Yakobo akamzaa Yusufu, Yusufu mume Mariamu, Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Mama, ni kweli imeandikwa kwako hivyo?
Aitwaye Kristo.
Kwa hivyo Yesu jina lake ni nini?
Kristo.
Kwa hivyo Kristo jina la nani?
Yesu ndiye Kristo aitwaye Kristo.
Kumaanisha Kristo sio nini?
Ha? Sasa wewe ni ya Yesu na hiyo Kristo, na sisi ni wale wale wanaomfuata wanaitana na hivyo.
Kristo ni jina ya nani yani? Sio nini? Kuna mahala imeandikwa hivyo wanaomfuata waitwe Kristo.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Ndio.
Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi
Sawa. Sawa. Kumbe Kristo ni jina la nani?
ya Kristo. Na ndio maana kwa sababu ndio maana naitwa Mkristo kwa sababu ya hiyo maelekeo yake ndio naendana nayo la Kristo.
La Yesu. Sawa. Kumbe hili ni jina la nani? Sio nini?
Ni sababu wale wanayomfuata ndio wanaandamana naye.
Kwa andiko gani? Mama sikiliza, ukisema hivyo Wakorintho wa kwanza 15:18, tumuache mama afanye kazi.
First Corinthians.
Wakorintho wa kwanza 15:18.
Acha afungue.
Mama ako na Biblia digital ya simu hapa.
Ni kwa sababu sina,
Wakorintho iko sawa, iko sawa.
Hata hiyo digital.
niko na Biblia, mimi si mtu wa kwenda bila Biblia, lakini kwa sababu niko kazi, hata leo ni kwa sababu ni Wednesday nabebanga.
Naam. Lakini mama, mimi nasema unapendeza sana ukiwa Muislamu.
Never.
Niko na buibui nikuletee hapa.
Yes.
Soma andiko.
Labda nilikuwa maiti, ninawaambianga ukweli.
Haya, soma.
Wale wa kuchenjishiwa.
Na hapo umefungua.
Hii yangu nayo imekataa kwa nini?
Haya, wacha tu. Nini hiyo hiyo Biblia soma.
Ayo, nini umesema hivi?
1 Corinthians chapter 15 verse 18.
Kwani nyinyi? Sasa mnaaminingi nani? Kwa hivyo hatuabudu Mungu mmoja.
Sasa kama Mungu wako ako na mtoto tutaabuduaje sawa?
Sasa ndio maana ndiye nakwambia hatuko katika ulimwengu moja.
Mungu wetu hazai wala hazali.
Nimekuja First Corinthians.
Hebu soma hiyo. 15 verse 18.
Huyo hatuabudu kweli Mungu moja. Nimekuja sasa kuona kumbe mimi nasikianga tu lakini najua sijai kujua. 15.
15 18.
First Corinthians.
Wacha tusome sisi.
Hebu someni sabi yangu kama
Soma.
Na hapo wao hata unaweza jishikia tu ni 18.
soma tu.
Soma.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanya nini? Kumbe mama wewe umelala katika Kristo umefanya nini?
Sijapotea, niko katika hali ya kamili kabisa. Iko wapi?
Maandiko yamesema.
Ni wapi hiyo?
Hiyo 15 18 anaangalia mama hiyo hajawahi ona.
Kwani mnataka kusoma nusu nusu? Kwani msianze from the Haya, naam.
Si usome hata 19.
Na sisi
Tumeonekana
tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawakufufuliwa.
alifufua ambaye hakuwa Kristo kufufuka.
Maana kama wafu, kwani hebu
Ikiwa wafu wako hata
wacha nikwambie, unajua Yesu mwenyewe mwenye alimfufua ni roho. Wacha nikwambie kitu moja. Unajua nyinyi sijui mnaelewanga na nini? Sielewi, lakini Mungu hata mimi mpaka saa hii naombanga Mungu awasaidie sana. Mimi ni mtu wa kuomba na nitaomba tu Mungu siku moja.
Hata mimi nitakuombea mama.
Ni tuende tuombane tu.
Mimi naomba nikuombee ukuwe
Tuombe Mungu as long tunaabudu mwenye nao ameumba dunia na nchi. Mimi siwezi kuita Edija.
Huyu ni mama mzuri.
Mimi ninaitwa jina ile yangu.
Mama yetu.
Haya. Basi ndugu zangu, waaminifu ilinji.
Amefurahia mama kwa maandiko hapo. Maandiko yanafurahisha sana. Na huenda pengine akasilimu hivi karibuni, tunamuombea. Sasa mama
Marafiki wa Islam, lakini siwezi. Tunaongeanga nao
sikiliza, Mungu wa Waislamu hana mtoto. Kwa nini?
wetu wako na
Msomaji 26:62.
wetu wako na
Mathayo 26:62.
62. Inasema hivi 62.
Ndio. Ndio.
Akisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, je, wewe ujibu neno?
hujibu neno? Hawa nakushuhudia nini?
Hawa watu wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza kimya.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani mkuu akamwambia Yesu, na kuapisha kwa Mungu aliye hai.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yesu anatakikana leo aseme kama ndiye Kristo mwana wa Mungu.
ni wale walikuwa wanamsaliti walikuwa anachapwa. Umesema kitabu gani?
Sikiliza maneno.
Ni kitabu gani umesoma?
Matthew
Ni Mathayo.
Oh, hiyo hapo basi ni nyakati walikuwa wanamtesa.
26:62.
Walikuwa wanamuuliza maswali mingi.
Hebu sikiliza maneno.
Hapa ni kotini.
Ni walikuwa na
Yeah.
Yesu Akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie wewe kama ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Unasikia? Yesu alimwambia wewe, sio Yesu amesema.
Amesema, na hiyo kusema kwake ni Yesu ndiye amemwambia, kwa sababu hakutaka kuambia. Unajua hawa watu walikuwa wanabishana na Yesu. Na Yesu unajua hakutaka mambo mingi.
Ndio.
Na hakutaka, alitaka wao wajione. Na kwa sababu ndiye itimie.
Ndio.
Maneno ya Mungu itimie. Ndiye maana hakuwa anataka mambo mingi.
Amewambia wewe umesema. Acha tusikie Yesu atasema nini.
lakini nawaambieni tangu sasa
Yesu sasa amesema lakini kwa Kiswahili amepiga ile maneno ya wale. Anasema lakini nawaambieni tangu sasa.
mtamuona mwana wa Adamu.
Yesu anasema mtamuona mwana wa nani?
Wa damu.
Kwa hivyo Yesu anajiita mwana wa nani?
Kwa sababu alikusudia kupitia.
Sikiliza, maliza andiko.
Mimi siwezi kuchanganywa, nimechanganywa.
Anasoma Biblia yake pia kona yake.
Ako na Biblia.
Siwezi kuchanganywa mama.
Sikilizeni maandiko.
Hapana, ni Agano Jipya mzee.
Mzee hajaelewa.
Wewe ndio umechanganyikiwa.
Soma andiko.
Tangu sasa mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Mtamuona. Ehe. Mama kwanza wewe kuja tukuite, huyu tutamuita Leila. Mama, wewe ukisilimu tutakuita Mama Leila. Kuja karibia.
Hakuna mtu anaweza kusilimika.
Hapa tunawasilimisha nyote.
Nani? Sisi Kajiado kwanza tuko kwa damu.
Kwanza kuna mama yetu hapa tumuite Fatuma.
Damu kwanza inatoka damu. Damu. Sisi tuko damu.
Naam.
Hapa sisi tuko kwa damu. Damu.
Sawa sawa. Kwa hivyo ujumbe umefika na damu haioshi chochote ile inachafua.
Damu ya kama ile nyinyi mnachinja ndiye haiwezi kufanya, lakini ile damu iliyo kwa msalaba, ile yeye Yesu alipokufa
Yesu hakufa, si umesoma hapo?
Mama, wacha uchokozi.
hajakufa.
Soma 15:15, si umesoma wewe mwenyewe?
Hajakufa.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
Amesoma mwenyewe.
Si umesoma mpaka ukarudisha.
Si ufungue yako.
Soma hiyo andiko ya mwisho.
Kama mwezi kuamini kwamba Yesu alikufa kwa msalaba, sasa hakuna kitu
Hakufa.
Hebu jisomee mwenyewe, jisomee mwenyewe.
Soma, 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 soma.
15:15.
Sikiliza andiko.
Mama, wacha uchokozi.
Sikiliza andiko.
Inasema hivi, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Naam. Nyinyi ni mashahidi wa uongo wa Mungu,
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa
kwa maana mlishuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo.
alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Yesu hakufufuliwa. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu akusaidie mama.